Katika hali ya kusherekea uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndipo kundi la wazee wa umri wa tatu ambao ni Mutualité des Personnes de Troisième Age katika jiji la Uvira waliamua kufanya sherehe na tafrija kubwa kabisa katika jiji la Uvira. Hapa ni maeneo ya Kilibula ambapo wamekusanyika ili kwamba waweze kusherekea siku hiyo, na kupitia sapoti yake Mama Balingayabo Farida ndipo siku ya leo imekwenda kuwa hivi kama utakavyoona kupitia runinga yako kutoka AC Company TV. Tukutane katika matukio kuanza mwanzo hadi mwisho. Karibu twende pamoja.
Mkihitaji kununua mashini nzuri ya kufanya mabrick, karibuni. Hapa niko China. Niko China maana kwenye factory ya matofali, unaona mabrick. Mashini hapa hivi. Nataka kununua mashini, karibuni. Mashini hizi hapa zina yara. Unaona mashini yote inaenda Afrika. Inaenda nyumbani Afrika mashini. Unaona mashini. Ya ukihitaji kununua mashini tutafuta, tutakusaidia kununua mashini pia na kusafisha je nyumbani Afrika. Ciao.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatujui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Naam, kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji ni kwamba siku ya leo wamama pamoja na wababa wa umri wa tatu ambao ni Mutualité de personnes de troisième age wamekusanyika hapa kwa ajili ya kusherekea sikukuu ya uhuru nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hapa unapotuona tayari wameshakuwa hapa wanalainisha koo. Wamama oye! Wababa oye! Umoja! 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 Tayari umoja kweli ni nguvu, kama unavyowaona wapo pamoja kabisa, wanasherehekea, kila mtu akitabasamu, anafurahi. Na katika vitu ambavyo vimeandaliwa siku ya leo ni pamoja na soda, pamoja na vitenge ambavyo watakwenda kugawiwa wawili wawili, kitenge kimoja, ili kwamba waweze kunufaika kwa ajili ya siku ya leo, siku ya uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nikukumbushe tu kwamba hii ni AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi, na mimi ni Faraja Masa Raja Le Prince. Pia tuweze kutoa shukrani zetu kwa Balingayabo Farida ambaye amefanikisha siku hii kuweza kufanyika kama hivi. Najua utanufaika na vingi kabisa vya kutosha, na kuomba tuendelee kukaa karibu na TV yako ili kwamba uweze kushuhudia kila linaloendelea katika hili. Na watu ambao wamekusanyika hapa ni takriban watu 96 ambao watakwenda kunufaika na msaada huo. Karibu tuungane pamoja katika matukio yote.
Shukuru, tunashukuru, umubariki tena ili aweze tena kutumika kazi na kupata ingine zawadi kwa siku ingine. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayetayarisha walio wako ili waweze kukumbuka wasiojiweza. Asanti Mungu, asanti Mungu kwa sababu wewe ni Mungu uliyewezesha mama huyu aliyetutayarishia sikukuu yetu ya le 30 juin. Asanti Baba, tunakuomba uzidishe nguvu ndani yetu ili tuwe na umoja, tuwe na undugu, tuwe na mapendo. Asanti Bwana, tunaomba yote katika sifa na utukufu kwa jina lako Mungu muumbaji uliyeumba mbingu na dunia. Amen.
Pamoja na hiyo hawakuweza kuacha kabisa kumshukuru Mungu kwa hiki ambacho Mama Balingayabo Farida amekwenda kukifanya. Hivyo katika mambo yote wanamshirikisha Mungu, wanatanguliza kwanza Mungu mbele ili kwamba mengine yote yaweze kufanikisha. Na zaidi ya hiyo wamekwenda kumwombea Farida baraka ili kwamba Mungu aweze kumzidishia na kumwongezea maisha marefu ili kwamba endelee kufanya msaada kama huu. Shuhudia matukio yote kupitia AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi.
Fete tulipasha kuifanya tangu jana kufuatana na msaada wenyewe tuliomba kwa mama Farida alitutumia. Sasa tulipokea jana, ile jana tulipokea franka, alitutumia franka dolari 210, njo tulinunua vitu vyote vyenye tangu tulinunua jana. Tulijua kama kuko kitumeni ya kuweza kufanya ile fete leo, njo kishi tunakutana leo hapa, njo kamata hii chupa moya moya na tulinunua na pièce ya nguo ile munaona alama pale tunaonyesha kwa journaliste, tulitoa ndani masashe na chupa moya moya yenyewe tutapokea sisi wote hapa. Njo kwa kifupi ile tunamshukuru sana mama nani Farida gisi yenyewe anatusaidia sisi wazee kwa siku ya leo. Hatuna mambo mengi ya kusema, tunashukuru, tunaendelea kupiga asante. Najipresente tena mimi, jina yangu Morisho Amuladi, president wa comité MP3, manake Mutualité des personnes de troisième âge, njo mimi. Wa pili bwana Primo, secrétaire exécutif, juu vice president ko mgonjwa, bwana nani Mfaume iko mgonjwa, bwana Primo secrétaire exécutif, bwana Selemani Kasika trésorier, bo mama Tatu conseillère.
Na baada ya kauli yake kiongozi ambaye anasimamia kundi hili la watu wa umri wa tatu, yani Mutualité des personnes de troisième âge au MP3 kama vile wanavyojiita, ni muda sasa wa kuweza kupokeza ile zawadi ambayo imeandaliwa kwa ajili ya watu hawa. Kwa hiyo nakuomba tu uweze kushuhudia kila linaloendelea kupitia TV yako AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi. Uisahau kama mimi ni Faraja Masa Raja Le Prince, na upande wa pili amesimama Papi Pendeza pamoja na Abema Charles. Naam, wa kwanza aliyeweza kupokea zawadi ni mheshimiwa kiongozi, ili kwamba aweze kuonesha mfano kwa watu.
Tunapasha tuko napokea, tuko naonyesha, tuko napokea, tuko tunaonyesha. Hapana, ni chupa na nguo. Chupa. Si ndio vile anapasha? Hapana, ile ni ya kwangu posho ndio.
Ni kweli inabidi uenende pamoja na wazee katika kuwasaidia ili kwamba uweze kupata baraka zaidi.
Amnazo Nanjala,
Kwa maana wazee ni watu ambao wana baraka za kipekee, wameshawahi kuishi miaka mingi, wameshawahi kuona vitu vingi, na tayari muda umekwenda na kuna vitu vingi ambavyo wanatakiwa waweze kusaidiwa.
Lubungo Adela,
Mama Balingayabo Farida aliweza kujinyakulia baraka hizi kutoka kwa wazee hawa siku ya leo ili kwamba aweze kuwasaidia na kuwapa vitenge pamoja na maji ya kuweza kulainisha koho.
Eto Malenga ajitayarishe.
Kama unavyoona, kiukweli tabasamu limetawala kwa wamama pamoja na wababa pia, huku wakifurahia zawadi hii. Wewe ambao unafuatilia video hii, ambao unatufuatilia kutoka hapa na pale ulimwenguni mzima, akili zako zinakuambia nini kuhusiana na hiki ambacho kinatendeka hapa? Wazee kama nao unavyowaona, kwa kweli maisha yamekuwa ukingoni kama unavyowaona, na kwa kuwa maisha yamekuwa ukingoni, wanahitaji kupata msaada kutoka kwako wewe ambaye ni mmoja kati ya wanawake, mmoja kati ya watoto ambao amewakuza na kuwalea katika maadili. Una haki ya kuweza kuwasaidia kwa akili zako na kwa utu wako.
Mawazo Asumani, Mawazo Asumani yuko.
Unafikiria kufanya nini kwa ajili ya wamama hawa na wababa hawa ambao tayari miaka imekwisha kurepa na miaka imekwisha kwenda zaidi? Itapendeza sana kama utaweza kuwafurahisha zaidi kwa mara nyingine, ili kwamba waweze kukumwagia baraka kama walivyomwagia Mama Balingayabo Farida siku ya leo.
Lea Kasako,
Una uwezo wa kuweza kufanya chochote kile ambacho kinaweza kikawaletea furaha na kutabasamu. Kwa maana mzee anapotabasamu kutokana na kitu ambacho umemletea, hiyo huwa ni baraka katika maisha yako kabisa kabisa.
Salumu Albertina ajitayarishe. Salumu Albertina.
Hivyo usiweze kukosa kuweza kuwasaidia. Fikiria kitu kimoja kwa ajili ya hawa mama. Leo wameweza kupata vitenge, kesho wanaweza wakawa na haja hata ya kupata tandiko, wanaweza wakawa na haja hata ya kupata vitu vingine kwa ajili ya kuwakimu katika siku hizi ambazo zimewabakia katika ulimwengu huu. Hebu tazama mama huyu jinsi alivyofurahia. Kwa kweli ni jambo la kushangaza ambalo hakutarajia kwamba inaweza ikatokea hivi siku ya leo, lakini kwa furaha kubwa anafikia hata kabisa hatua ya kuweza kudondosha machozi kwa ajili ya furaha. Hizo nyimbo unazosikia ni nyimbo kwa ajili ya shukrani kwa Mungu kupitia msaada ambao Mama Malingayabo Farida aliweza kutoa kwa ajili ya mama hawa. Kiukweli nyimbo za furaha na shukrani ni nyingi sana, pamoja na kupiga vigelegele na vifijo na nderemo, yote ni kwa ajili ya kufurahia na kusherehekea sikukuu hii ya uhuru Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Unanipenda sana, ukanipa uzima, tena ukanilinda. Shukrani, shukrani kwako e Bwana Mungu wangu, nakushukuru e Bwana.
I say, natamani hata na mimi ningelikuwa najua wimbo niweze kuserebuka pamoja na hao wazee. Ila ndio hivyo, kama unavyosikia furaha imeweza kutawala kabisa, kila mtu anaimba huku akifurahi sana. I say, natamani hata na mimi niimbe yangu. Kama unavyosikia, mama huyu anaendelea kuhamasisha wazee pamoja wamama pamoja na wababa ili kwamba waweze kufurahia na kusherehekea siku hii.
Baruani Vincent,
Wewe ambao unaendelea kututazama na kutufuatilia hapa na pale katika ulimwengu mzima, fikiria kitu kimoja kwa ajili ya hili.
Alimasi
Mama anafurahia kabisa kuweza kupata kitenge pamoja na soda ili kwamba aweze kulainisha koo pamoja na kutuliza hata mtima wake ulioweza kupata joto kutokana na uzee.
Nyungu,
Unajua wazee ni watu ambao huwa wana matatizo mengi ya moyo, mshtuko wa moyo, na ili kwamba waweze kutuliza moyo inatakiwa uweze kupata hata maji kidogo ya kuweza kutuliza. Na kama unavyoona tayari kila mtu ameweza kupata kitenge chake na kila mtu anasherehekea kabisa na kufurahi. Bana, acha kwa na mimi nikacheze kidogo kwanza. I say kwa kweli furaha imewajaa wazee hawa wakifurahia kabisa kuweza kupata zawadi hii kutoka kwa Mama Balingayabo Farida ambaye yuko huko Australia. Kiukweli nyimbo zinaendelea kutiririka huku wakimsifu na kumshukuru Mungu kwa neema hii ambayo wameweza kuipata na kwa zawadi ambayo wameweza kuipata. I say kwa kweli ni furaha isiyokuwa na kifani hii. Bana, acha kwanza na mimi nicheze kidogo. Acha kwanza na mimi nikaserebuka kidogo hapa pamoja na wazee.
I say, sijui kama huyu mwanamama Balingayabo Farida hizi baraka zote atakwenda kuziweka wapi, maana baraka ni nyingi kabisa. Maana mzee akifurahi kwa ajili yako unaweza kupata baraka zaidi ya kawaida. Hivyo Mama Farida ambaye anaendelea kuangalia video hii, pokea baraka hizo kutoka kwa wazee ambao umeweza kuwakumbuka siku ya leo ili kwamba waweze kushiriki pamoja nao. Basi hii ni AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi. Naam, baada ya kuweza kufurahia hivyo, hatimaye kuna watu ambao wanahitaji kuwa na mawili matatu ya kuweza kumwambia Mama Farida pamoja na watu wengine. Mama, hujambo?
Sijambo,
Jambo mama.
Jambo, mimi naitwa kwa jina la Veronique Fatuma.
Jitambulishe kwa jina. Mama, unaitwa nani vile?
nimeitwa kwa jina Tulia Masudi Claudine.
Na umetulia kweli kabisa.
Mimi ni conseiller wa kundi ya MP3.
MP3. I say, kama unavyolisikia hilo ndilo jina au kifupi cha jina lao. Mama, siku ya leo umeipokeaje wewe kama wewe?
Hii siku ya leo tunafurahi sana kwa independence kwa Mama Farida kwenye iko ule dada. Mungu amubariki, Mungu amsaidie, Mungu wale wenye iko wanasika nao kule waendelee kumkumbuka kila siku, jua naye pia tukumbuke si wazee.
Hebu ongea naye, ndio yule ambaye anakutazama kwa sasa, mwambie.
Da Farida, ninakuambia siku ya leo ninashukuru sana, hii kundi yote inafurahi sana kwa gisi tunapata hivi vitenge hivi.
I say.
Maana yake leo tutalala na biato da Farida.
Mama, sijui upande wako ni upi siku ya leo umeweza kuipokeaje?
Mama Farida, mimi Veronique Fatuma.
Hebu ongea naye, ndio yule ambaye anakutazama kwa sasa.
Nasema hivi, mama, wewe upo pamoja nasi kwa sababu wanasema tunakuita mama kwa sababu ukizaa mtoto ule mtoto anakuwa kufasi ya mimi mzee. Ndio maana tunakuita mama. Na wakati uko mama, utulalamikie kila siku vile Musa alivyolalamikia wana wa Israeli jangwani. Tunafurahi katika sikukuu hii. Mama, Mungu akupatie nguvu, akupatie juhudi, akujazie nguvu ya Roho Mtakatifu ili kila siku upate kutukumbuka katika kila sikukuu, katika kila mateso yetu yote. Mama, mimi nakwambia hivi, wewe kwa siku ya leo hauko mbali na sisi, uko pamoja nasi. Kinywaji hiki tunakunywa pamoja nasi. Mama, usitusahau na sisi hatutakusahau. Shukrani yetu, sifa yetu, kila siku tutakuwa tunakuombea kwa Mungu uzima, baraka, kazi yako endelee na watoto wako wakomale nao wakamate roho kama vile wewe. Amen.
Hebu tuweze kuserebuka kwanza kidogo, tuweze kucheza kidogo kwa ajili ya furaha, tuweze kucheza kidogo I say. Aha, hiyo ni furaha kutoka kwa wamama ambao walikuwa na haya ya kuendelea kuongea na kumwambia Mama Balingayabo Farida ambaye yuko hapo Australia. Siku ya leo hayupo Australia, siku ya leo yupo hapa Uvira, na ndio huyo ambaye tunazungumza naye katika sherehe ya kusherehekea sikukuu ya uhuru ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naam mama, tujitambulishe kwa majina.
Jina langu Kialana Mtota. Nimeshukuru sana kwa kuona kwa siku ya leo Mama Farida ulitukumbuka sisi wazee kama vile wa mama yako. Sina mengi ya kuongea, bali Mungu awe upande wako kama vile alivyokuwa upande wa Manoa. Azidi kukupitishia, azidi kukuongezea baraka tele, asikuachilie mama, na wewe usituachilie, uzidi kutukumbuka sisi wa mama wa Uvira. Umeona hali zetu gisi tuko, lakini usituachilie mama, tumezidi kusema asante, asante, asante. Tumeshukuru kwa yote umetufanyizia. Amen.
Lakini mama, naona kama haujatabasamu, haujafurahi kwa ajili ya hiyo sherehe.
Mimi nimefurahi sana kwa sherehe ya siku ya leo kwa kuona gisi Mama Farida ametukumbuka sisi wazee wa Uvira. Asante.
Na mama, jitambulishe pia kwa majina.
Mimi naitwa Tatu Dorcas. Nashukuru Mungu sana kupitia Mama Farida, kazi ameifanya kwetu kwa siku ya leo. Sisi wamama wa Uvira, sisi wazee tumejulikana mbele hata nchi ya Ulaya hivi wanatuona. Mungu akubariki juu natuunganisha na watu wa mbali.
Ubarikiwe maradufu kama vile Elisha aliyobarikiwa kwa wakati ya zamani. Na tunasema mama, Mungu akukumbuke na uzidi kutukumbuka kwa yale tunayojadiliana juu ya kale kakazi ketu. Mungu akufungulie milango ya baraka, nasi tupate kale kadepo, ili nasi tupate chakula. Unajua sisi wazee hatuna nguvu ya kutafuta tena. Mama, utukumbuke, Mungu akukumbuke na afungue milango ya baraka kwa walio mbali na walio karibu. Abariki nyumba yako, abariki uzao wako, hata kwa wajukuu wako, hata kizazi cha nne. Mungu akubariki maradufu.
Pamoja na hiyo kuna mengi ambayo tungeweza kuongea, lakini tuweze kuongea hili nalo. Mama, hujambo?
Si jambo baba.
Jitambulishe kwa jina.
Mimi naitwa kwa jina la Aida Shabani.
Una lipi la kuongea kwa ajili ya Farida pamoja na familia yake?
Sawa sawa baba, nashukuru sana kabisa na wamama wote hapa tunashukuru juu ya mama Farida. Shukurani kwa mama Farida inatokea kwa baba. Baba hatumjui jina, tunamuita ni baba tu. Na ndio maana watu wote wameangukia Farida, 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 lakini Farida na mume wake. Na ndio nguzo ya nyumba. Na baba tunamjua. Ile baba hata fadhaika juu najua asili ya watoto wanakuwaga ni mama tu, mama tu, mama tu. Papa anatajawa ni nyuma, lakini ni mama tu. Na si hapa tunajua kweli kama Farida alifika hapa na baba. Na ndo mwenyewe anamruhusu kufanya hivi. Wakati baba anakatala asikui, Farida hawezi fanya hivi wakati wanawake anakatala. Na baba naye pia tunamshukuru, shukurani zote zinaendea pamoja na nyumba yao yote pia. Mungu azidi kuwabariki kwa kuendelesha kwa mradi kama huyu. Asante.
Asante. Naam, na baada ya kuweza kusikia na kupokea shukrani hizo kutoka kwa wamama ambao walikuwa nao ya kuongea, hatimaye katibu mkuu ana la kuongea kwa ajili ya kikao, kwa ajili ya kuhitimisha kikao hiki. Mzee, hujambo?
Si jambo.
Jitambulishe kwa majina ili kwamba watazamaji waweze kukufahamu vizuri.
Kwa majina ninaitwa Basuzwa Kaula Mkonga Primo. Mimi ni coordinateur ama secrétaire exécutif wa kikundi hiki Mutualité des personnes de troisième âge. Maana yake nini? Tunaunganisha wazee pamoja ili tusaidiane. Ungekuwa kama mnaweza kuona muhuri wetu ni mzee anainua mzee mwenzake, na tuna mawazo kama wazee vile tulivyo, tunaweza tukasaidiana na tukasonga mbele na tukaweza kukuwa na maisha bora kuliko maisha tunayo mene kwa siku hizi.
Na siku ya leo imekuwa ni siku maalum kwa ajili ya kuweza kusherehekea uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo imekwenda kutimiza miaka 63 tangu iweze kupata uhuru. Wewe kama katibu wa kikundi hiki cha MP3 una lipi la kuongea ili kwamba kuweza kuhitimisha sherehe hii?
Nashukuru sana. Tunajua sisi wote kama leo ni sikukuu ya independence kama vile tunavyovisema, na tokea wazee wetu waliotafuta independence hii walitutia kitumaini kikubwa, lakini tumaini letu haikufua dafu, kwa sababu wengi wametumainia na wamekufa bila kufikia lengo la independence. Na sisi vile vile tumeona warais wengi wakipita kwenye kiti cha uraisi wakitutia kitumaini, bali kitumaini hicho hakikufua dafu mpaka leo. Lakini tunamshukuru Mama Farida kwa sababu yeye ametukumbuka. Kuacha kwanza siku hii ya leo, yeye ndiyo mfariji mwenye ametupatia atelier ya kufanyiza masabuni. Kwa hiyo tunampigia shukrani sana na hatuchoki kumuuzi kwa sababu ametukumbuka tena siku hii ya leo ya independence, kusema wazee wangu wa Uvira watafete independence yao namna gani, na ametupatia hiki kitu tunachogawanya hapa, na wote tunasema asante sana. Tunashukuru katika moyo wetu kabisa bila mambo ya kudanganyana.
Hebu piga kelele kwa Mama Farida kwanza.
Unafikiri hizo kelele kweli zinamfaa bado hazijamfaa? Ongeza kelele kwa Mama Farida. Asante sana Mheshimiwa Katibu kwa hayo maneno ambayo ulikuwa nayo kwa ajili ya kuhitimisha siku ya leo. Una lipi la kumalizia nalo?
Kwa kumalizia nitasema nini? Nawaambia wanamemba waliopata chochote kile washukuru na wajiandae siku ya posho tena na kikao kama hiki, kwa sababu kila siku ya posho tunakutanana. Wengi walianza kulegalega, lakini naona hii itawapatia tena nguvu, msimamo mwingine mpya wa kuweza kuwasiliana na kuhusiana katika jambo hili tulilolitunga tokea zamani.
Lakini pamoja na hiyo, kuna watu ambao wanatutazama kwa muda kama na huu na ambao wanaweza wakawa na nia ya kuweza kufanya hiki ambacho Mama Farida aliweza kukifanya kwa ajili ya wazee wetu. Una lipi la kuambia watu ambao wanatuangalia muda kama na huu?
Ndiyo, tunashukuru kwanza kwa Mama Farida na wale wote wenye kuwa na nia ya kusaidia wazee, kwa sababu tumeona hapa watu wote wanajua kuwa wazee ni wadhaifu. Hata katiba yetu kwa article 49 inasema kama wazee wanapaswa kusaidiwa na serikali, lakini na serikali haitusaidie. ONG nyingi zimefika hapa ni kwa ajili ya watoto, ni kwa ajili ya wamama. Wazee hakuna mtu anawaangalia. Ndio kwa maana tunawaiteni, tunawaomba msaidie kikundi kama hiki cha wazee ili wazee nao wapate maisha bora. Nchi nyingine wazee wanakamatwa vizuri. Ulaya wana mahospise yenye wanatunza ndani, lakini huku kwetu haiwezekani. Zamani mambo yalikuwa namna ingine, familia ilikuwa inakamata, lakini siku hizi maisha yanakuwa magumu na hakuna mtu anaangalia wazee, wazee wanahangaika. Na kwa hiyo tuna miradi kidogo kidogo ya kuweza kuwawezesha wazee nao wafanye kakazi kadogo ili wapate angalao hata sabuni ama chochote kile chakula ama kujitunzisha. Basi kwa hiyo tunashukuru sana kwa wale wote wenyewe wataweza kutusaidia, na adrese yetu ni Kilibula Avenue Kionga namba 63. Asante sana, karibuni tena kwa wote wenye wanataka kutusaidia.
Unataka kuwa na hekima? Enenda pamoja na wazee hao wenye hekima na utakuwa na hekima. Na ni kupitia ukurasa huo ndipo tumekwenda kuhitimisha na ni kupitia ukurasa huo ndipo tumekwenda kuhitimisha sherehe hii ya kuadhimisha miaka 63 tangu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kupata uhuru. Siku ya leo watu wa umri wa tatu, yaani wazee, mama na baba, waliweza kuandaa sherehe hii ili kwamba waweze kusherehekea pamoja, huku wakipokea zawadi kutoka kwake Balingayabo Farida ambaye yuko huko Australia, ambaye alitamani sana kuweza kusherehekea pamoja na wazee katika jiji la Uvira. Hii ni AC Company TV ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Na mimi ni Faraja Masa Rajale Prince, na upande wa pili wa kamera amesimama Papi Pendeza pamoja naye Abema Charles. Tukutane katika matukio yanayokuja hapo baadaye. Nikutakie tu vive l'indépendance de la RDC. Bye bye.